Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi ameweza bwana kutoa sababu kuu iliyofanya mpaka juzi ile Faiza Ally kudai kwamba anajuta kuzaa na Sugu. Sababu kuu ambayo ilifanya Faiza Ally aje kwenye mitandao na kuanza kutoa matusi kwenda kwa Sugu na kusema eti anajuta kuzaa na Sugu. Sasa Mange Kimambi hapa ameweza kufanya utafiti wake na kuleta habari kwamba sababu kubwa ilikuwa ni nini? Sababu kubwa ilikuwa ni nini? Ambapo Mange Kimambi anasema jamani, sababu iliyofanya juzi Faiza Ally ajute kuzaa na Sugu ni hii hapa. Faiza Ally ana mtoto mwingine ambaye anaitwa Lee. Na kwa maana yake ana Lee pamoja na huyo mtoto wa Sugu ambaye ni Sasha. Sasa huyu Lee ana babake. Sasa babake bwana alimletea zawadi Lee, alimletea zawadi yani mtoto wake ambaye amezaa na Faiza Ally. Sasa baada ya kuwa amemletea ile zawadi, Sasha akawa ameiona ile zawadi. Baada ya Sasha kuiona ile zawadi, Sasha akaanza kulia sana. Na Sasha kuona kwamba baba yake amemtenga, baba yake amemtelekeza. Ndio maana Sasha akaondoka kwenda shule huku analia, kwa sababu Faiza Ally anasema mtoto wangu leo ameenda shule akiwa analia, amemkumbuka sana baba yake. Na anasema sio tu leo, bali hii swala ni kama mara tatu mara nne lishagewahi kujirudia. Mtoto anaenda shule huku analia, na akasema leo anaenda shule huku analia na ana mitihani. Unaona bwana, na ana mitihani. Kwa hiyo sasa sababu kuu ya Sasha kumbe kumkumbuka baba yake na kwenda shule huku analia ni kwa sababu ya Lee yeye kaletewa zawadi na baba yake. Sasa Mange Kimambi anasema baba Lee naye kwa nini jamani kuleta zawadi kwa Lee na huku anajua kabisa Lee ana dada yake? Hapo ni lazima Sasha angejisikia vibaya tu. Sema sishangai sababu wanaume wa nchi za wenzetu wana ubaguzi fulani hivi. Faiza ambacho alitakiwa kufanya ni kumwambia Sasha aende shule akafanya mitihani, akifaulu vizuri atamnunulia na yeye zawadi. Sidhani kama Sasha angelia. Kuna namna wazazi huwa wanadanganya watoto na wanaelewa, haikuwa hata issue kubwa kihivo, na anatakiwa muelewesha tu Sasha arizike, sababu hatakuwa anapata kila anachokipata Lee. Anasema huko mwishoni Faiza anasema kaamua kwamba kaamua anamuhamisha mtoto shule na anahamia anapokaa. Kwa hiyo anamaanisha hataki Sugu ajihusishe tena na chochote hata kwenye mambo ya shule. Itakuwa vizuri ili tupumzike na hizi kelele za mitandaoni. Kama Faiza kaamua hivyo, basi tusisikie tena analia kuhusu Sugu. Anahudumia mtoto au alipi ada. Kwamba ahudumii mtoto au alipi ada. Hatutaki tena kusikia hilo. Hatutakuwa upande wako tena, maana hueleweki unataka nini. Anayeteseka hapo ni mtoto. Sijui kwa nini wazazi wote wawili hawaoni hii kitu. Wamezaa watoto wazuri, ana akili nzuri, nidhamu, ila sasa wazazi wake ndo balaa. Anasema kwa uwezo wa Sugu Oso, kwamba kwa uwezo wa Sugu Oso nao hata akisema atoe milioni 1 per month inatosha kabisa. Ila nasikia Sugu anatokaga na Faiza Ally kimya kimya, ukiona anakuja huku jua wamegombana. Nasikia hawajaachana huwa wanapasha viporo. Huyu akaja pia akasema kwamba wote nyinyi ni wajinga tu, kwani ndo mlikuwa mkidanganya Faiza kwamba nyie si ndo mlikuwa mnamdanganya Faiza Ally, na hayo ndo madhara yake. Endeleeni kujazana ujinga. Kwa sababu kwamba hicho anachokifanya Faiza Ally kaanza way back. Kama hizi drama zingekuwa zimemsaidia sasa hivi Sasha angekuwa na good relationship na babake. Ila cha ajabu ndo anazidi kumweka mtoto mbali na babake na ndugu zake. Alafu inasemekana alafu linasema eti likileta hayo mambo kwa media linajisikia vizuri. Vipi kuhusu kuharibu future mwanao? Anasema kwamba huoni ni ubinafsi uliopitiliza. Wewe na Sugu mliachana na Akawa na familia nyingine. Lazima ukubali kuwa kuna vitu haviwezi kuwa the same kama mwanzo. Umtukane baba mtoto kwenye media, umtukane mke wake na watoto wake kwenye media, then utegemee hii familia itampenda mwanao? Kama unajijua uwezo wako wa kusuasua, kwa nini usijifanye mjinga ili mwanao awe na maisha mazuri? Na unataka hadi umkosti mwanao education. Faiza, you are so stupid I say. Do. Kuna mmoja sasa kama asante sana kwa kukubali kwamba adui namba moja wa Sasha ni Faiza, na iko siku huyu mtoto atakuwa akawa na akili za kuchanganua mambo na atachukia sana mama yake. Mama yake atabaki kusema where did I go wrong, kama kawaida yake Faiza. Anasema Faiza, kumbuka zetu bado ziko vizuri. Kumbukumbu zetu bado ziko vizuri sana, uache kuplay mkanda kwa reverse. Anasema wewe ndo umemtukana Sugu, mke na watoto, mpaka Sasha mwenyewe ukamrekodi akimvunjia heshima mama yake wa kambo, kisha ukamposti. Why unaforce Sugu achague between Sasha and the other family? Kwamba why unamforce Sugu achague between Sasha or other family? Ushasema humpendi Happy wala mwanae, na unampandikiza Sasha similar thoughts. Unataka Sasha aone au aonane na baba yake wapi? Wewe unaishi wewe kwamba wao wanaishi hoteli au wapi? Kwa sababu nyumbani hawatampokea, kwa sababu umeshampandikiza mtoto chuki kuwa hawapendi wale watu kwenye ile familia. Kwa sababu kwamba umekubaliana na sisi kwamba Faiza ana matatizo, eh? Anasema education is the key, na Sasha kusoma shule nzuri ni utajiri tosha. Kuna sisi wengine hatujui hata child support ni nini. Anasema tungeshukuru hata kama ni karo ya shule, ila tumeng'ang'ana kivyetu kama mama na kutulea, sijui ana maana gani. Mwingine pia akaja akasema kwamba kiukweli hata mimi Mange Kimambi na kuunga mkono. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.